Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunakutana katika Kapu la Habari. Mimi Hilali Sefu Yami kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Kasim Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Tanzania na DRC za kubaliana kushirikiana katika sekta za madini, biashara na miundombinu. Wananchi wa kijiji cha Pamila halmashauri ya wilaya ya Kigoma walalamikia wafugaji kugeuza mashamba yao kuwa eneo la malisho. Katika habari za kimataifa, afisa mmoja na raia wawili wamefariki huku wengine wakijeruhiwa kufuatia ghasia zilizoibuka katika mkutano wa kisiasa eneo la Homa Bay nchini Kenya. Na mkapu la habari linaanzia Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zimekubaliana kuimarisha ushirikiano katika sekta ya madini, biashara, uwekezaji, miundombinu pamoja na amani na usalama.
Rais Dr. Samia ameyasema hayo Ikulu ndogo Zanzibar mara baada ya kumpokea Rais wa DRC Felix Tshisekedi, akielezea kuwa nchi hizo mbili zina utajiri mkubwa wa rasilimali za madini na hivyo kuna fursa za kubadilishana ujuzi na uzoefu katika uchimbaji, uongezaji thamani na masoko ya madini.
Tanzania na DRC zina utajiri wa rasilimali za madini na hivyo tumekubaliana kushirikiana katika maeneo hayo, kubadilishana uzoefu na ujuzi jinsi ya uchimbaji, uongezaji thamani na hata masoko ya madini yetu tumekubaliana. Lakini vile vile tumewaalika waungane nasi katika kituo chetu cha madini kilichoko hapa kwa ajili ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Waungane nasi tubadilishane ujuzi, lakini pia tafiti katika kituo kile.
Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema katika mazungumzo ya majirani hao wawili yamegusiwa masuala ya amani na usalama kama nguzo muhimu kwa maendeleo ya kanda na dunia kwa ujumla.
Pamoja na kujadili hali ya usalama nchini DRC, nimempongeza Mheshimiwa Rais Tshisekedi kwa juhudi zake za kuleta amani na utulivu pamoja na kutafuta suluhisho la kudumu la changamoto za kiusalama. Na tunaposema usalama ni usalama wa afya pia. Kwa nimempongeza kwa juhudi zinazochukuliwa ili kupunguza makali ya magonjwa yale ya Ebola ndani ya DRC na kuwafanya wananchi waishi bila hofu na kuchukua hatua zinazofaa kupambana na magonjwa hayo.
Jijini Mwanza, kampuni ya bima inayofuata misingi ya sheria za Kiislamu Ziki Takaful imeitaka jamii nchini kujiunga katika taasisi zinazojihusisha na masuala ya miamala ya kifedha bila riba ili kuwa na jamii ya watu wanaomiliki kipato kwa njia ya halali. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Wito huo umetolewa na mshauri wa masuala ya kifedha zenye kuzingatia maadili ya Kiislamu Sheikh Yasir Salum Awadh wakati akitoa mafunzo juu ya takaful katika semina maalum iliyoandaliwa na kampuni ya bima ya ZIC Takaful katika ukumbi wa Leishofu jijini Mwanza.
Hizi sekta maadili ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi katika Tanzania yetu hii. Sasa hivi tuna mabenki yenye kufuata sheria za Kiislamu, kuna bima hizi, makampuni ya bima yenye kufuata sheria za Kiislamu.
Kuna uwekezaji wa fedha, fund management, ambao pia unafuata maadili ya Kiislamu. Sasa kuna masuala ya wakfu yenye kufuata maadili ya Kiislamu katika mambo ya social finance. Hizi ni kheri katika Tanzania yetu ambazo tunaona kwamba Tanzania yetu sasa hivi inaelekea katika maadili. Sisi tuna wajibu kama Watanzania na tuna wajibu kama Waislamu kukumbatia mfumo huu wa fedha wa Kiislamu, uwe ni bima ya Kiislamu, mabenki ya Kiislamu, na vitu na SACCOS za Kiislamu, vikoba vya Kiislamu, ili masuala ya fedha kimaadili katika Tanzania yetu yaweze kushika hatamu.
Akitolea ufafanuzi juu ya ZIC Takaful, mshauri huyo ameelezea umuhimu wa kutumia bima hiyo kutokana na misingi ya sheria za Kiislamu inayotumika kuiongoza kampuni hiyo.
ZIC Takaful ni kampuni ya bima ambayo inasimamiwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu na imejengwa na mfuko huu, mfuko wa kusaidiana ambao mwanachama anachangia na anakuwa anasaidiana na wenzake katika kufidia maafa mbalimbali ambayo yatamkuta yeye na familia yake au yeye na biashara zake au yeye mwenyewe. Imejengwa katika misingi ya Kiislamu, misingi ambayo inafuata sheria za Kiislamu inavyotakikana hasa hasa. Mfuko ile michango inafuata sheria za Kiislamu na mfuko wenyewe unasimamiwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu.
Kwa upande wao, baadhi ya mashekhe waliohudhuria katika semina hiyo wameelezea jinsi walivyonufaika na mafunzo yaliyotolewa, huku wakitoa wito kwa jamii kuona umuhimu wa kutumia taasisi za kifedha zinazotumia mifumo ya sheria za Kiislamu.
Kweli kwa faida ambayo nilioipata katika semina hii, nitakuwa na maelezo mazuri sana. Nitakita katika sheria ya Kiislamu kuwa bima hii ina moja mbili na kubwa sana ambalo linatuumiza sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni riba.
Kingine kinaenda kwenye mudharaba, kingine kinarudi kwenye nini? Kwenye takaful, ambaye hii takaful janga lolote linapotokea linaweza likamrudia yeye, pamoja na kuchunga misingi ya Kiislamu ambaye huwezi kuingia kabisa katika riba.
Sehemu salama zaidi kufanya masuala hayo, kama ni masuala ya bima au takaful, ni masuala mazuri zaidi kwa sababu ya usalama wa kile anachokifanya.
Mtu yote ambaye anatafuta kupita katika njia sahihi na ndiyo ndoto yake, inapotokea hiyo njia ambayo ni sahihi, nafikiri lazima aikimbilie.
Kwingineko, wananchi wa kijiji cha Pamila kata ya Matendo halmashauri ya wilaya ya Kigoma wamelalamikia watu wenye mifugo kwa kugeuza mashamba yao kuwa eneo la malisho ya mifugo, hatua inayopelekea kuharibu mazao na kusababisha washindwe kulima. Rajab Shaban Matuga ana taarifa kamili.
Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Kigoma Dr. Rashid Chuachua, wananchi hao wamesema mifugo hiyo iliingizwa kijijini hapo na watu waliowataja kuwa ni wageni waliokuja kutafuta malisho ya mifugo imekuwa kero kubwa, huku akiwatuhumu viongozi wa serikali ya kijiji kwa kushirikiana na wenye mifugo kuhujumu mashamba yao.
Mkuu wa wilaya, huu ni mwezi wa 8 na mwezi wa 10 kilimo hapa kwetu kinaanza. Wakulima waliokuwa wanalima na sehemu hizo zinazokaliwa na ng'ombe wamekimbia mashamba yao kwa ajili ya ng'ombe za wageni. Wanalisha mazao yetu hata kama tumeshatoka kule maporini kuja nyumbani, ili mradi ng'ombe wao washibe. Sasa tunatoa agizo kwako mkuu wa wilaya, isifiki mwezi wa 10 kabla hao wageni na madalali wao waliowakaribisha hawajatoa ng'ombe zao hapa.
Unaona huyu mwenyekiti wetu tunayemuona hapa leo, yani ametuua, ametumaliza, kwa sababu sisi tuko hapa, uchumi wetu ni mashamba. Leo tunapozungumza mashamba yetu yote hayapo.
Wakizungumza kwenye mkutano huo wa hadhara, wananchi wa kijiji cha Pamila wamemshutumu mwenyekiti wa serikali ya kijiji Jumanne Kazili kwa kuibuka tena mgogoro huo ambao hapo awali ulishatatuliwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza tunakuomba wao wamekupatia mihutasari ya kikao cha mkuu wa wilaya aliyopita kwa maamuzi ya kutoa ng'ombe Pamila. Kama hawakukabidhi, tangia leo muondoke na mwenyekiti wa hapa na mtendaji. Hatuwataki. Hatuwataki kabisa. Mkuu wa wilaya aliyotoka, maamuzi aliyoyaacha na aliyoyaamrisha kwamba ng'ombe Pamila zitoke yalikuwa ni ya halali na yalitekelezwa, na ng'ombe zikaondoka mpaka washwari, watu wamefanya shughuli zao vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kigoma Dr. Rashid Chuachua, ambaye hapo awali amefanya kikao cha ndani na viongozi wa ngazi na makundi mbalimbali ili kufahamu kwa kina kuhusiana na chanzo cha mgogoro huo, ameahidi kuchukua hatua juu ya yote yaliyolalamikiwa na wananchi.
Kila mlilolisema hapa nimelichukua.
Na nitalifanyia kazi. Lazima nahitaji muda kwamba nipate taarifa. Miongoni mwa taarifa nimesema hao waliokuja wamekujaje? Hata kwenye kikao nimehoji kwamba mtu anaweza kutoka Geita, anaweza kutoka Shinyanga, hiyo mifugo anapitishia angani? Naelewa vizuri eh? Yote haya nimehoji, na hatimaye kauli yangu ya mwisho nimesema na nahitaji kwenda mpaka kwenye hilo eneo.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limewataka wananchi kushirikiana na jeshi hilo katika shughuli za ulinzi na usalama, ikiwemo kutoa taarifa na kufichua vikundi vinavyojihusisha na vitendo vya kihalifu na uhalifu kwenye jamii. Nuhu Stima ana taarifa kamili.
Akizungumza na vyombo vya habari, mkuu wa polisi jamii wilaya ya Nyamagana, mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi ASP Saidi Mandi amewataka wananchi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhusu biashara za madawa ya kulevya zitakapobainika ndani ya jamii.
Mimi kama mkuu wa polisi jamii natoa wito wangu kwa wananchi kutoa taarifa kuhusu uuzaji wa bangi, mirungi, kokeni na madawa mengine yoyote yale ambayo ni haramu, yana ambayo watoto wanaweza, vijana wetu hasa wanaweza wakatumia na wakaathirika nayo. Pili, ulevi uliopitiliza unaoweza kuchochea ugomvi, vurugu, ukatili na uhalifu au uhalifu. Tatu, uporaji, wizi na uvamizi wa nyumba, maeneo ya biashara au makundi ya vijana yanayojihusisha na vitendo vya kihalifu. Tano, ukatili wa kijinsia ikiwemo vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, wanaume na watoto.
Aidha, ASP Mandi amesisitiza wananchi kuwa karibu na viongozi wa mitaa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ili kudhibiti matukio ya uvunjifu wa amani yanapotokea.
Nasisitiza kuwa usalama wa jamii si jukumu la jeshi la polisi pekee, bali ni wajibu wa kila mwananchi, kwa sababu wananchi ndio wanaoishi ndani ya jamii na wanaishi na wahalifu kwenye jamii zetu. Wananchi wanahimizwa kutoa taarifa kwa wenyeviti wa mitaa, polisi kata, vituo vya polisi vilivyo karibu na jamii husika pale wanapobaini kushuhudia vitendo vinavyoweza kuhatarisha amani na usalama wa jamii, ni vizuri wakatoa taarifa.
Katika hatua nyingine, ASP Mandi ametoa wito kwa vijana kujishughulisha na kazi mbalimbali zenye manufaa ikiwemo ujasiriamali ili kujiepusha na vikundi viovu.
Wito kwa vijana. Mimi kama mkuu wa kitengo cha polisi jamii wilaya Nyamagana, nawataka vijana kutumia nguvu, vipaji, muda wao katika shughuli zenye manufaa kama elimu, michezo, ujasiriamali, ajira, shughuli nyingine za maendeleo badala ya kujiunga katika matumizi ya dawa za kulevya, magenge ya vitendo vya kihalifu na mambo yote yanayofanana hayo.
Hata hivyo, ASP Mandi amewaasa wananchi kuepuka kujichukulia sheria mikononi kwa kuwaadhibu wahalifu na wanaohatarisha amani kwenye jamii, badala yake kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Mara nyingi tunasema kwamba kujichukulia sheria ni umeona mtu amefanya kosa mbele yako, au anavuta anatumia madawa au amempiga mtu na nyinyi tunaanza kumwadhibu mbele yetu. Kwa hiyo tuache hiyo tabia. Kumfanya hivyo wakati mwingine ni kuvunja sheria na kutompa haki mbele ya sheria. Kwa hiyo ni vizuri acha kujichukulia sheria, mkamateni yule mtu mkamfikisha kwenye vyombo husika ili achukuliwe hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi yetu na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tukielekea kisiwani Unguja, Wizara ya Afya Zanzibar imepokea msaada wa vishikwambi 22 kutoka shirika la JHPIGO ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuimarisha huduma za uchunguzi, matibabu na uhifadhi wa taarifa za wagonjwa wa saratani, hususan saratani ya matiti na mlango wa kizazi. Vishikwambi hivyo vinatarajiwa kutumika na wafanyakazi wa afya katika kukusanya na kuingiza taarifa za wagonjwa wanaofikiwa na huduma za saratani kuanzia katika ngazi ya jamii na vituo vya afya vya msingi hadi hospitali za wilaya na za mkoa.
Wagonjwa wote wa saratani kuanzia afya ya msingi mpaka juu watatumia tablet hizi. Taarifa zote zitakuwa zinapatikana kwa wakati, na wizara tutaweza kufanya intervention kwa sababu zimeunganishwa na mfumo wa Zani MR ambao tumeingiza module maalum kwa ajili ya kutrack wagonjwa wote wa saratani. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana, na kuanzia sasa hivi na kuendelea, sisi wizara tuna uhakika na confidence kama data zote zitakuwa zinakuja hapa nchi nzima za wagonjwa wa saratani pamoja na maradhi mengine.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Mngereza Mzee Miraji ameeleza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa kukabiliana na changamoto ya saratani kwa kuweka mkazo katika maeneo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa hospitali maalum ya saratani Binguni.
Serikali imeendelea na ujenzi wa hospitali maalum ya saratani Binguni ambapo sasa hivi ujenzi unaendelea, lakini hiyo ni hatua ya muda mrefu ambayo tunatarajia baada ya miezi 18 ujenzi utakamilika, ambao itajumuisha pamoja na uwekaji wa vifaa vya kupima saratani zote.
Huko Pemba, wananchi wa vijiji vya Mavuika, Kinyunji, Mtangamle, Funika pamoja na Mikirinivi katika shehia za Mtambwe Kusini, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, hatimaye wameondokana na adha zilizokuwepo baada ya kufikiwa na huduma ya nishati ya umeme unaotazamwa kufungua fursa zaidi za kiuchumi kwa wananchi hao. Taarifa yake Juma Seif inasimuliwa studio.
Kwa muda mrefu wananchi hao walilazimika kutegemea vyanzo vingine vya nishati wakati wa usiku pamoja na kwenda mbali kufanya shughuli zao za kiuchumi ikiwemo ufundi, kusagisha nafaka. Hivyo ujio wa umeme huo umeleta mabadiliko makubwa.
Tulikuwa tuna shida sana, tulikuwa tuna maziwa yetu yanaharibika, hatuna pa kuyaweka, tulikuwa hatupati juisi, hatupati maji, lakini umeme ulipofika yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tunayapata yote kwa wepesi zaidi.
Tulikuwa simu zetu twapeleka kila pahali zikiharibika, lakini sasa hivi twafarajika kwa kutia chaji kwa muda wowote, wakati wowote.
Masuala ya miundombinu ya mfano maji ilikuwa ni shida kwetu. Kwa hiyo kutokana na kuja kwa umeme itatusaidia kupata maji kiurahisi. Halikadhalika baadhi ya mambo, mfano katika huduma ya usagaji wa nafaka, kwa mfano mpunga, tunachukua safari kutoka hapa mpaka maeneo ya Daya ama Mkunazini kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa lakini kwa vile huduma ya umeme sasa hivi imeshafika, itaturahisishia kupata huduma hiyo hapa hapa.
Binafsi ni fundi seremala. Sasa huwa tunatoka hapa kuelekea kufuata umeme ambao karibu yangu hapa ni Daya, unaenda Daya. Sasa tukijaliwa ndio tunajipanga shughuli hii nifanye hapa hapa pamoja na vijana wangu.
Sheha wa shehia hiyo Othman Ali Khamis amewaasa wananchi kutumia vifaa na mafundi sahihi katika kuunganishiwa umeme majumbani mwao ili kuepukana na majanga yanayoweza kujitokeza.
Kwa sababu kama utatia umeme ndani ya nyumba yako hujafunga socket breaker, basi itakuwa tatizo. Na sasa hivi kuna mita hizi, kuna main switch ambazo kuwa ziko automatic, unakuwa na socket breaker pamoja na nini, lakini uangalie hii kwa sababu umeme ni wenye kuleta shoti. Mimi mwenyewe binafsi pale nilinunua hiyo mita, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa haimo socket breaker. Kwa hiyo ilipopiga radi nilipata shoti ya kuunguza TV pamoja na hizi button zake kama 8 zilipasuka pasuka. Sasa ni wawasi sana watumie hichi chombo cha circuit breaker.
Kwa upande wake, afisa uhusiano shirika la umeme Zanzibar ZECO tawi la Pemba Haji Khatib Haji akizungumzia uwezo wa nguvu ya umeme huo amewataka wananchi kulinda miundombinu ili iweze kuwahudumia na wananchi wa maeneo mengine.
Ni wajibu wa sisi sote ZECO pamoja na wananchi wa maeneo haya kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha miundombinu hii tunailinda. Watu wasikate miti ovyo katika hasa hasa hizi laini kubwa. Kama kuna mtu anahitaji kukata mti basi atoe taarifa ili ule mti usije ukagusa laini au ukaangukia laini. Na katika yale maeneo ambayo tumesafisha na kuondosha miti mikubwa, basi tunaomba wananchi wasirejee tena kupanda miti mikubwa. Lakini pia watumie umeme kwa zile njia ambazo ziko sahihi, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanafanya njia za panya kuiba huu umeme. Ili hili jambo liwe endelevu, kile kidogo ambacho wao wanachangia ama kulipia huduma ya umeme basi walipie kihalali ili waweze kupata huduma hii na wengine waweze kufikishiwa.
Na kiwango cha ukusanyaji wa tozo na kodi zinazotokana na shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu mkoani Mara kimekuwa kikiongezeka kwa miaka mitatu mfululizo kutoka shilingi bilioni 187 mwaka 2022-2023 hadi shilingi bilioni 211 kwa mwaka 2025-2026. Nuhu Stima anaarifu zaidi.
Akizungumza nje ya kikao cha viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Butiama na wafanyabiashara, wanunuzi na wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu, afisa madini mkazi wa mkoa wa Mara Daniel Mapunda amesema makusanyo hayo yanatokana na tozo na kodi mbalimbali zinazolipwa katika sekta ya madini.
Mwaka juzi tulikusanya jumla ya shilingi bilioni 187. Mwaka uliofuata tulikusanya jumla ya shilingi bilioni 207. Lakini mwaka huu ambao umekwisha wa 2025/26 tumekusanya jumla ya shilingi bilioni 211. Kwa unaweza kuona grafu imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, jambo ambalo limetufanya tuone kwamba sasa kuna haja pia ya kuongeza nguvu kwenye maeneo mengine ambayo yataongeza tija zaidi kwa jamii.
Pamoja na ongezeko hilo la tozo na kodi mbalimbali, lakini bado kumekuwa na ushirikiano mdogo wa wadau wa sekta ya madini kutimiza takwa la kisheria juu ya uwajibikaji wao katika jamii CSR katika halmashauri ya wilaya ya Butiama.
Inalo eneo kubwa ambalo lina leseni nyingi za uchimbaji wa madini hasa ya dhahabu. Tumekuwa hatunufaiki vilivyo, pamoja na kuwa tunazo leseni zaidi ya 500 kwenye wilaya yetu, lakini wanaotoa CSR hawafiki hata 10.
Bado kiwango cha uchangiaji kiko chini, na miongoni mwa sababu ambazo tumefikiria zinaweza zikawa zinachangia ni pamoja na kukosa elimu na hamasa kupitia majukwaa mbalimbali ikiwemo hili la mafunzo. Kwa elimu hii imejikita kwenye eneo hilo, kujenga uhamasishaji kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jamii kupitia maeneo mengine ambayo hayahusiani na tozo za madini.
Kwa upande wao, wachimbaji wa madini ya dhahabu mkoani Mara wameahidi kuendelea kushirikiana na serikali kutimiza wajibu wao katika kurudisha kwa jamii CSR kutokana na shughuli wanazozifanya.
Nitoe rai kwa wachimbaji wote walioko katika eneo letu la mkoa wa Mara waweze kushiriki katika CSR, warejeshe kwa jamii, kwa sababu tunarejesha kwa faida ya taifa letu, tunarejesha kwa faida ya vizazi vijavyo. Hakuna sababu ya kuacha kurejesha, kwa sababu sisi wenyewe tunafanya shughuli zetu kwa maeneo yale na tunapata faida.
Ni faida kubwa sana tunapokuwa tunasaidiana na jamii ambayo inatuzunguka katika shughuli yetu. Kwa ni wahimize na wadau wengine walipo Tanzania nzima wakumbuke kwamba CSR ni jambo la muhimu sana.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mara ndo kunahitimisha kapu la habari. Habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kutuamini. Na sasa ni wasaa kwa kuangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Kasim Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa rubaa za kimataifa. Afisa mmoja na raia wawili wamefariki dunia huku wengine wakijeruhiwa kutokana na ghasia zilizokumba mkutano wa kisiasa wa Linda Mwananchi katika eneo la Homa Bay nchini Kenya. Afisa huyo ambaye alipigwa jiwe kichwani alikimbizwa katika hospitali moja katika kaunti ya Kisumu ambapo alifariki dunia alipokuwa akipokea matibabu. Polisi imetoa taarifa na kusema kuwa washukiwa 37 wamekamatwa baada ya kupatikana na silaha mbalimbali za kienyeji zikiwemo mapanga, kamba, vyuma, visu, marungu, fimbo za polisi na tochi. Kukamatwa kwao ni sehemu ya operesheni inayoendelea dhidi ya wahalifu na makundi ya vijana wanaosababisha vurugu nchini humo, wakiwemo wale wanaoshukiwa kuhusika na ghasia zilizoshuhudiwa Homa Bay siku ya Jumapili. Katika taarifa iliyotiwa saini na msemaji wa huduma ya kitaifa ya polisi NPS Muchiri Nyaga, alisema washukiwa hao watachukuliwa hatua za kisheria na kufikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka yanayowakabili. Vurugu hizo zimezua taharuki kubwa kisiasa, huku waandaaji wa vurugu la Linda Mwananchi wakiwatuhumu baadhi ya watu wasiotajwa majina katika siasa na usalama kwa kuhusika na kile wanachodai kuwa ni shambulio lililoratibiwa, ambapo madai hayo hayajathibitishwa kwa njia huru. Kwingineko, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa wito kwa viongozi wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kushirikiana kutafuta suluhisho la changamoto ya uhamiaji. Ramaphosa ameutoa wito huo kufuatia maandamano dhidi ya raia wa kigeni yaliyosababisha maelfu ya watu kuondoka nchini humo. Akizungumza katika mkutano wa SADC mjini Durban, Ramaphosa amesema nchi za eneo hilo zinapaswa kufanya kazi kwa pamoja kushughulikia sababu zinazopelekea watu kuyahama mataifa yao. Aidha, Ramaphosa amesema serikali yake ina wasiwasi na inasikitishwa na vitendo vya ubaguzi na unyanyasaji dhidi ya raia wa kigeni vilivyoshuhudiwa katika miezi ya karibuni. Baadhi ya mataifa ya Afrika yameikosoa Afrika Kusini kuhusu namna ilivyoshughulikia maandamano hayo na ghasia zilizotokea. Afrika Kusini ambayo sasa inaongoza kwa zamu jumuiya ya SADC imependekeza kufanyika kwa mkutano wa bara zima la Afrika ili kujadili kwa mapana suala la uhamiaji. Tukitamatisha kwa upande wa rubaa za kimataifa, Urusi imeionya Uingereza kuwa italipa gharama kufuatia taarifa za ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa nchini humo na kutolewa kwa Ukraine kutumika kushambulia kwa mara ya kwanza maeneo ya kijeshi na viwanda ndani ya ardhi ya Urusi. Ukraine imeongeza mashambulizi ya ndege zisizo na rubani mwaka huu ikilenga kupunguza mapato ya Moscow kugharamikia vita na kusababisha athari za mzozo huo kwa wananchi wa Urusi. Ubalozi wa Urusi nchini Uingereza unasema London inaendelea na mgogoro wa Ukraine kwa makusudi na kuisaidia Kiev kuisababishia Urusi madhara makubwa kupitia njia zisizo za moja kwa moja. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesisitiza kuwa itaendelea kuiunga mkono Ukraine kwa vifaa na kujilinda dhidi ya kile ilichokiita uvamizi haramu wa Urusi. Hali hiyo inazidisha mvutano kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi yanayoiunga mkono Ukraine katika vita vinavyoendelea tangu mwaka 2022. Na huu ndio mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Stima.
Shukrani Nuhu Kasimu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Tanzania na DRC zakubaliana kushirikiana katika sekta za madini, biashara na miundombinu. Wananchi wa kijiji cha Pamila, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, walalamikia wafugaji kugeuza mashamba yao kuwa eneo la malisho. Katika habari za kimataifa, afisa mmoja na raia wawili wamefariki huku wengine wakijeruhiwa kufuatia ghasia zilizoibuka katika mkutano wa kisiasa eneo la Homa Bay nchini Kenya. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilali Sefuriami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Kasimu Stima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwe na wakati mwema usio na bughudha. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.